Ramadan, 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 ya
Naitwa Mihayo Juma Nunga, mwakilishi wa jimbo la Mwera, lakini pia nikiwa naibu waziri ofisi ya makamu wa pili wa rais. Naomba nichukue fursa hii na kutumia nafasi hii kutoa salamu zangu za mwezi mtukufu wa Ramadhani wa wananchi wote wa jimbo la Mwera na Waislamu wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na tutambue katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumekabiliwa na ugonjwa wa hatari wa virus wa COVID-19, lakini pia tumekabiliwa na msimu wa mvua za masika. Tunafahamu maeneo ya kwetu Mwera yapo maeneo yaliyopata athari ya mvua hizi. Kwa hiyo tuwaombe sana ndugu wananchi wote kwa pamoja tuwe na subra katika kipindi hiki kigumu ambacho serikali inaendelea kutafakari maeneo yote hayo ya athari ya mvua, lakini pili athari ya maradhi ya ugonjwa huu hatari ya virusi vya COVID-19. Kwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, niwaombe wananchi wote wa jimbo la Mwera kuchukua tahadhari, ikiwa tayari serikali imeshatoa maelekezo ya namna gani tutaweza kufanya ibada zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ibada ni kitu kikubwa, muhimu na bora, na tumekuwa tukipata nasa kutoka kwa viongozi wetu wakubwa, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na Rais wa Jamhuri Dr. John Pombe Magufuli, kuwa tufanye ibada. Maradhi yamekuja, lakini tumuombe Mungu naye atatusaidia katika kuweza kuyaondoa. Kwa hiyo niwaombe sana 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 ndugu zangu wananchi wa jimbo la Mwera, niwatakie kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye kufanya ibada na toba. Sote tumrudie Mwenyezi Mungu, na hata wale wenzetu wengine waliokuwepo katika imani nyingine, na wao pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tukiamini ibada zetu, dua zetu zitaweza kutokomeza virusi hivi, sambamba na kufuata miongozo kutoka kwa wenzetu inayotolewa na Wizara ya Afya. Niwatakie Ramadhani karimu.
All year around, Ramadan,